Watu wengine vikundi vimekufa kukosa kiasi. Fungua kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea wapi? Mwisho wa mumbi nafasi ya kuomba, maana anawachanganya ujue. Wanakwaya hawaombi. Mtakayempa kufungua kipindi anaombea ugali, anaombea mvua, anaombea jua. Kaombee kwenu huko, hapa fungua kipindi. Jikubali ulivyo mpendwa. Amen. Hata kama una mguu mwembamba kama mkono, usivae dela mpaka unachomekea. Jikubali. Utaanguka bure. Amen. Hiyo ndio tairi yako hiyo. Mke wangu anawasalimu Dr. Rose. Ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Hata mke wako akiitwa Maria, usimuite Maria hiyo kijini, muite Maria.
Kuanzia leo respect huyo mke wako. Anafanya vitu wewe huwezi. Na ni vile hujawahi, kwa hiyo unaona ni kazi rahisi. Lakini hujui mwenzio alivyoteseka kule leba. Leba ni nusu ya kifo.
No, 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 no.
Na ni vile wa mama Mungu amewapa roho ya kusahau. Wangekuwa na kumbukumbu, memory card kali kubwa GB 62. Family ingekuwa na katoto haka. Kwa sababu kule leba wanakataa. Yaani anasema hey, huyu ni mtoto wa kwanza na wa mwisho, sirudi. Hey, hey. Akijifungua anatoka kule sasa, sirudi. Sirudi. Anafika nyumbani, sirudi. Anakaa wiki moja, wiki mbili, sirudi.
No, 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 no.
Kama hujaoa angalia ujue. Usioe mke mrefu sana, wewe mwenyewe mfupi akikutanguliza mbele kama mjukuu wake.
Msinipeleke nyumbani. Tukupeleke wapi? Umebana makaburi ya watu hapa, Wazaramo wanashindwa kuzika watu wao. Mnaogopa kuja kwetu vijijini kwa sababu huna nyumba, hujajenga, umekuwa maarufu mjini, kijijini hovyo.
No, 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 no.
Haya, msisafirishe msiba, tutausafirisha. Tutausafirisha tukaone madudu yako, tukaone jinsi ambavyo ulikuwa unatanua na makahaba mjini, unasahau kwenda kujenga nyumbani. Unatanua maisha ya mjini, unasahau kijijini kwenu. Alafu unasema tusikupeleke, tutakupeleka.
Unanunua simu kubwa la 300,000. Si ungenunua kitochi hiyo 200,000 ufuge kuku, una mawazo wewe? Simu la kufagia hela unajifagia mwenye fya. Fya, unajifagia tu.
Bora uchelewe kuolewa uje upate mtu sahihi kuliko ukawahi kuolewa na Boko Haram, ukawahi kuolewa na Al-Shabaab, ukawahi kuolewa na kisafina kilicho katikati ya crocodile.
Hivi wewe mwanaume una akili kweli wewe? Yaani umeacha mimi nyumbani uko una imara yako hapo, unafanya nini saa hizi? Unafanya nini? Wewe unajielewa kabisa, si mwanafunzi huyu wa kutembea naye. Wewe una wake, si una wake wawili wewe?
Shoga, shoga. Kuna nini kwani hapa?
Huyu mwenzio anatembea na mwanafunzi hapo kwa malaya mwanaume.
Kumbe ndo mambo yako eh? Hapo tu mtoto wa unataka kupoteza mkataba.
Nyumbani wache hata 100, kumbe kuja kumaliza kwa uchaguzi wako, si ndio?
Eh? Jamani subirieni kwanza.
Bwana na kipande kichwani.
Wewe, hapo jua ni mtoto mdogo sana kwetu. Hivi hebu tuangalie vizuri. Tuangalie na kweli. Wewe unaenda wapi? Njoo. Wewe njoo. Muone kwanza. Yaani mzee zinatuma tangu asubuhi, mwanaume una haya wewe.
Anavyohangaika.
Muone kwanza kazi kusimama na wanafunzi tukane wewe mwalimu. Muone.
Mwanaume mzima unanidanganya nchi yao nitakuwa shule.
Wewe nyamaza, nyamaza. Nakudanganya nini?
Niache, msisumbue, lakini na wewe
Kudanganya msichanganye.
Wewe usijiregeze. Unaumwa kidogo, Fanta orange chips, utakufa antena hiyo. Koma, amen. Mimi bwana nimepona ujue. Juzi juzi nimeenda kumwombea mtu akanidanganya ana kansa na kisukari, kumbe ana corona bwana. Nimemaliza maombi nikamkumbatia, nyuki akumbatiwi. Chobo chobo.
Waganga hawawezi kumdhuru mtu yoyote ila kwa idhini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maeneo ya mchangani yalikuwa kama Kigogo, wachawi wengi. Na usiniulize nimejuaje, maana watu wengine wafukunyuku, hauna yeye mwenyewe mwanga. Mimi sio mwanga. Mawali wa Mungu ni wale ambao wakionekana tu Mungu lazima atakumbukwa. Kuna watu ukimwona tu lazima utamkumbuka Mungu. Lakini kuna watu ukimwona tu lazima utakumbuka ushetani shetani. Kama wale washirikina, wale waganga wa kienyeji. Sikusudii waganga wa kienyeji, na kusudia washirikina, waganga washirikina.
Juzi juzi nilikuwa kwa mtume na nabii mmoja, unakumbatia jasho lake 15,000. Nikasema sikai tena hapa. Jasho 15,000. Na watu wanakumbatia kama wamerogwa ujue. Ukombozi wa fikra. Amen. Bwana asifiwe. Wanakumbatia na anasema nikumbatie mjinga wewe. Anawatukana kwa anakumbatia. Unaweka 15,000 pembeni unakumbatia. Hawa tatizo lao sio imani. Tatizo lao ukombozi wa fikra.
Na wa Makonde majina yao majina ya vitu. Anaweza kuwa sweta, jaketi, kofia, jina la mtu hilo. Mimi naitwa jacket.
No, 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 no.
Na huyu mwanao umekuja naye unataka abatizwe ile vile vile? Mzungu anauliza. Naam, anaitwa nani? Spoku.
Kaka, umeangusha ndizi yako.
Ndizi?
Sio ndizi hiyo, ndizi hapa.
No, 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 no.
Umeondoka baba, umeniacha, nishakuzoea. Ona penzi leo limechacha, nishakuzoea. Umenikimbia, umeniacha nalia, nishakuzoea. Kama kipofu umepoteza njia, nishakuzoea. Nakupenda.
Tarehe ambazo hupati mishahara hawana shida na wewe, wanakusamehe. Zikifika zile tarehe zinakaribia, ndio message zinaanza, I miss you, how are you, where are you? Unajiuliza, hivi huu upendo unaotegea matarehe ya mshahara, huu upendo ukoje? Hao ndivyo walivyo watoto wa mjini. Kama kichwa chako kitakaa mbofu mbofu, watakushikisha adabu.
Na watu wengine kanisani hawaji kusali. Wengine wanafuata mademu humo humo kanisani. Wala hawana taibu juu humo humo kanisani wanatongoza humo humo. Ibada inaendelea, wanatumiana jumbe, unasemaje ukitoka hapa? Nyie mko Bwana akae nanyi, akae nanyi. Yeye akae na demu wake huyu.
Kuna wanaume tungewapitisha kwenye laboratory. Yaani wengine hata hatukufaa kuwa nao hapa. Walitakiwa wamefungwa minyororo, wako kule wanatibiwa, akili zikae sawa.
Kigogo wako wengi wachawi. Wanga mmezidi Kigogo. Nimezungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hapa msikitini hakuna hata mmoja. Kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu hamna hata mmoja. Ila nje wapo. Kigogo kuna wachawi sana na washirikina. Hata ukikasirika stahimili, ndio maana ndo haki ilivyo.
Kila Mwanamke anatamani kuwa na kiuno. Sijui ameambiwa na nani kama wenye kiuno kikubwa ndo wanopendwa na wanaume. MC tufanye viroja nyie. Mwenyezi Mungu kaumba sampuli mbalimbali bwana. Kajua kuna hitaji, kuna watu wengine hawana haja ya mambo hayo mnayofikiria nyie.
Mimi na mtoto kadogo kadogo kana miaka 2. Mimi namplayaga nyimbo za nursery za mbele zile. Si twinkle twinkle little star. Za bongo staki kwa sababu hazijakaa kitoto. Unakuta nyimbo inatabiri maafa. Mwenzetu mwenzetu kagongwa kwa nini mnawaza maafa?
Yaani ukitaka maisha ya mtu kuyadefine, mwangalie upakuaji wake wa chakula. Yaani mkiwa kwenye meeting, kwenye vikao, kwenye nini, yaani namna anavyopakua chakula ina define maisha yake yakoje. Wale wenye maisha mazuri ataweka kamguu kamoja kakuku, kamchele kidogo na kanini kidogo, anaenda kukaa. Lakini wale ambao hatuna uhakika wa kesho, tunaliambia tumbo tulia. Hapa tumepata neema na hatujui tutaipata lini tena. Kwa hiyo pakua kwa uwezo wako wote. Unaona mtu anamtengeneza kuku mzima kwenye sahani, maana mguu wa kushoto upo, wa kulia upo, kidale kipo, sijui nini ipo. Yaani kinachokosekana ni miguu na utumbo. Ukiishi na mume wako umwambie maneno haya. Unamwambia mume wangu, unanisikia? Humu ndani tutavurugana, tutakosana, tutaumizana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka, lakini kuhusu talaka sahau. Mimi sijui kitu kinaitwa kuachika.
Tanzania tunachelewa kwenda kwenye maendeleo kwa sababu ya degree.
Yaani kama umeoa kamama kabibi kameenda shule, kamefika chuoni au kana diploma, kana certificate, hako kabibi, unaishi kwenye danger zone. Kwa sababu kamama kasomi akawezi kuendeshwa.
Mamako mzazi tu ndo mmoja, mke atakuwaje mmoja bwana? Hata ukikasirika utanifanya nini? Acha kuwaoa, ndo maana mabalaa yanaongezeka.
Naomba unitumie picha zako.
Mimi ni mbaya.
Najua, nataka tu kumtisha mtu.
Hakuna kunywa pombe mpaka pale utakapomaliza kunywa dawa.
Kwani hakuna dawa ya kupaka?
Yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kware hawapati. Wengine wamejichubua karolaiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, halafu bado unamnyanyasa. Bado unamnyanyasa hata kuvaa hujui. Familia zingine kuna wamama wanapigwa lakini hawana kwa kwenda, maana akikimbia vipigo arudi kijijini, na kijijini kule hakufai. Wanabaki tu anavumilia vipigo hapo nyumbani.
Wamebadilisha miaka yao. Unakuta ni mzee kabisa, lakini yeye hati hasitaafu. Huyo naye hana utofauti sana na hewa.
Na kuna wengine wanapinga humu ndani, walikuwa mawaziri kwenye hizo mazingira, Tutakata miti, kuna vyura, kuna vyura.